Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwaga jasho miguu iwake moto, timua vumbi, timua kisigino kibebwe na ugongo, timua vumbi, timua rukaruka tusiamshe popo.
Hebu piga kanyaga kwanza, ile kanyaga kanyaga kwanza. Aya, tupe kidogo vionjo alafu tuendelee, alafu tutulie. TABORA oye! TABORA safi! Asante, asante studio. Aya, sasa naomba tusikilizane. Aya. Muulize mwenzako wewe vipi? Naomba tutulie, naomba tutulie. Asante sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na ndugu zetu wa TACAIDS ambao wameungana na sisi, lakini kwa namna ya kipekee kutambua uwepo wa ndugu yetu Diamond Platnumz pamoja na wenzake wote ambao wametambulishwa hapa, ndugu viongozi ambao mnahudhuria katika ukumbi huu ambao sasa tumesikia mkuu akiwa anatuambia kwamba angependa ukumbi huu uitwe Diamond. Nasimama hapa kwa niaba ya serikali. Naomba tutulie. Muulize mwenzako wewe vipi? Aya, naomba tutulie. Asante.
Kwanza kabisa, kwa heshima na taadhima.
Kushindwa. Yaani ukishindwa kupanga, umepangwa kushindwa. Na katika maisha alisema kitu hapa mkuu wa mkoa, kiukweli kabisa kina uhaki na ukweli. Unajua, unapotokea sehemu kufanya jambo, sio unapofanya lile jambo pale ulivyojipanga nyuma. Yaani jambo kwanza linapangwa. Kama tukifika TABORA tutafanya show, tutaenda na msanii huyu na huyu, tukifika tumwombe mheshimiwa mkuu wa mkoa muda wake tuwe naye, tukutana, tunapanga vitu vinapangwa kwanza. Tukifika hapa tuna deliver tu. Ikiwa wewe hauweki muda wako wa kujifunza, alafu ukategemea ufaulu, ni uongo, tusidanganyane. Ikiwa hauna muda wa kupanga maisha yako, hauwezi kufanikiwa. Wanadamu anatakiwa kila mwanadamu asikose kwa siku lisali moja la kuwaza maisha yake, ya kupanga mambo yako. Ukiwa wewe unawaza tu kucheza na washikaji, kurukaruka, si kufanya vitu vingine, hauwezi kufanikiwa kama hujapanga. Na mpangaji wa kwanza katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Mpangaji wa kwanza, mwalimu wa kwanza, kiongozi wa kwanza ni wewe katika kichwa chako. Kama mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuambia utunze mazingira na unataka kutunza mazingira, atakuwa tu anapoteza muda wake. Lazima wewe ukubaliane nalo na upange katika maisha yako. Kama mimi natakiwa nitunge mazingira ili Tabora yetu iwe safi. Mimi natakiwa nitunze amani, namna ya kufanya utendaji wake anavyofanya, uongozi wake anaofanya kwa ubunifu. Ukifanya kwa jambo ambalo halina ubunifu, watu wanachoka. Kaongea hapa kwa muda mrefu, lakini hatukuchoka kwa sababu anaongea kiubunifu, anatuchekesha kidogo. Mimi mwenyewe nimejifunza vitu kutoka kwake. Hebu sema nimejifunza. Sema nimejifunza. Sasa kuambia nyinyi, semeni nimejifunza kutoka kwake. Alikuwa anawaambia, mwambie jina lako wewe vipi? Nimejifunza hapa hapa. Ndio maana mimi nimwambia semeni nimejifunza, na nyinyi mkasema nimejifunza. Anatumia ubunifu. Ndugu zangu, katika mambo mengi sana katika kufanikiwa. Kufanikiwa kunataka adabu. Ikiwa wewe hauna nidhamu na jambo unalofanya, hauwezi kufanikiwa. Kama mwanamuziki utaimba sana, kama kusoma utasoma sana. Na ndio maana kuna watu wengine wanasema sisi tuna degree tumekaa majumbani. Kama hujiongezi hauwezi kufanikiwa, tusidanganyane. Kuna wanamuziki wengi wanaimba sana. Kinachonisaidia mimi ni mbunifu sana. Nitaangalia nitoke vipi, nitakuja na nyimbo inaitwa sijui Nama, nitacheza kidogo, nitapiga vibaskeli na buni. Nikasema okay, Nama, wacha nije na kibao kingine, nikatoa KANYAGA. Kila ninapopita ni KANYAGA KANYAGA. Yaani nakaa na buni nifanye kitu gani ambacho wewe ukikaa nyumbani kwako lazima unifikirie, utake usitake. Ni ubunifu. Wasikudanganye mtu anakuambia eti si unaenda kuroga. Hakuna mambo ya kuroga, asikudanganye mtu. Hakuna sio mganga anaweza kumshinda Mwenyezi Mungu, hakuna. Na kama wao wanaweza, wangeanza kwanza watoto wao kuwa wakubwa, wangefanikiwa watoto wao. Kweli sio kweli? Hivi watu ongea ukweli, kama mimi ndo mganga na mtoto wangu nataka afanikiwe, nije nikupe riziki, nitaweza? Siwezi. Nisimpe Tifa nikupe wewe? Tusidanganyane, haiwezekani. Kwa hiyo kutokana na kufuatilia vitu, kuwa na nidhamu, kufanya kazi kwa bidii, kumheshimu kila mtu. Ikiwa nyewe wenyewe kwa wenyewe mheshimiani, hamwezi kumheshimu watu wengine. Ikiwa umheshimu mzazi wako, umheshimu mwalimu wako, umheshimu kiongozi mwenzako, si kiongozi wako, hatuwezi kufanikiwa, tusidanganyane. Vijana wenzangu, niwaambie kitu kimoja. Katika sehemu ambayo ni nzuri na ni mbaya ni umri uliokuwa nao sasa hivi hapo. Mimi naongea ukweli. Umri uliokuwa nao sasa hivi ndio aidha wa kujenga maisha yako ama ubomoe maisha. Yaani ni aidha ujenge au ubomoe. Mimi nilichagua kujenga maisha yangu, nisiwadanganye. Nilichagua kujenga maisha yangu, nikasema mimi nitakuwa na nidhamu, nitakuwa na adabu, nitajifunza, nitacheza. Niliamua kuweka muda wangu mwingi katika kazi yangu, nikaweka nidhamu ili niamue kufanikiwa. Wewe umeamua kushindwa? Eti wewe umeamua kufeli huko nyuma? Katika maisha kila mwanadamu ameandikiwa kufanikiwa. Kama unaamini utafanikiwa, weka mkono mmoja juu. Hebu nisikie unasema nitafanikiwa. Nitafanikiwa. Lakini katika kufanikiwa, vijana wenzangu, kuna njia. Usifikiri zinakuja kimchezo mchezo kibahati tu, hapana. Haya ndio mambo tunayosema Ya vijana kutumia nafasi zetu katika sehemu zilizokuwa chanya, katika njia kuwa chanya na sio njia ya upotoshaji, njia ambayo kesho na kesho kutwa kama vijana tutaweka nafasi sahihi na sifa katika nchi yetu. Tusiwe tu vijana ambao tunasubiri kulalamikia viongozi, sio mkuu wa mkoa afanye. Katika maisha kila mwanadamu ameandikiwa kufanikiwa. Kama unaamini utafanikiwa, weka mkono mmoja juu. Hebu nisikie unasema nitafanikiwa, nitafanikiwa. Lakini katika kufanikiwa, vijana wenzangu, kuna njia. Usifikiri zinakuja kimchezo mchezo kibahati tu, hapana.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.